Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Maelfu ya raia katika taifa la Ukraine wanajaribu kukimbia mji wa Mariupol wakati Urusi ikiendeleza mashambulizi ya mabomu katika mji huo wa bandari. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametolea wito nchi ya Urusi kumaliza vita hivyo. Guterres amesema vita hivyo havina maana yoyote, na kwa mujibu wa shirika la Human Rights Watch, watu waliofanikiwa kukimbia mji huo wameelezea hali mbaya walioiacha, ikiwemo maiti kutapakaa barabarani na majengo ambayo yameharibiwa. Katika ujumbe wake kwa njia ya video, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kundi la watu waliokuwa wakikimbia mapigano hayo kwa kutumia njia salama zilizokubalika wamekamatwa na wanajeshi wa Urusi. Ameongeza kuwa takriban watu 100,000 katika mji huo wanaoishi katika mazingira magumu ndio ambao wamesalia na wanakosa huduma za msingi ikiwemo chakula, maji, dawa pamoja na umeme. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine amesema kwamba tangu kuanza kwa vita hivyo mnamo Februari 24 mwaka huu, watoto wapatao 117 wameuawa huku shule 548 zikiharibiwa. Wakati hayo yakiendelea, msemaji wa taifa la Urusi Dmitry Peskov ameliambia shirika la habari la Marekani la CNN kuwa operesheni ya kijeshi ya taifa lake katika taifa la Ukraine inaendelea vizuri. Peskov amesema rais wa Urusi Vladimir Putin bado hajatimiza malengo yake katika taifa la Ukraine, lakini operesheni hiyo ya kijeshi inakwenda kama ilivyopangwa. Msemaji huyo wa ikulu ameongeza kuwa operesheni hiyo ya kijeshi ina malengo makubwa, akisema moja ya malengo yake ni kuondoa uwezekano wa kuliimarisha jeshi la Ukraine. Peskov amesisitiza kuwa Urusi inashambulia vituo vya kijeshi pekee na wala sio kwa raia. Urusi inadai uvamizi wake nchini Ukraine ni operesheni maalum na wala sio vita, na kwamba inalenga kukomesha kile walichokiita ni mauaji ya kimbari yanayowalenga Warusi wanaoishi Ukraine, madai yanayopingwa vikali na taifa la Ukraine pamoja na makundi ya kutetea haki za binadamu. Wakati huo huo, taifa la Sudan limepinga uwepo wa wanajeshi wake wa binafsi katika taifa la Urusi. Hii inafuatia taarifa pamoja ya wajumbe wa Uingereza, Marekani na Norway kwamba wafanyakazi wa Wagner Group waliokuwa wakijihusisha na kampeni za upotoshaji wa mitandaoni, hasa mitandao ya kijamii na uchimbaji haramu wa dhahabu katika taifa la Sudan. Serikali ya Sudan inakanusha ripoti hizo kwa ujumla, na hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan. Mamlaka zimeshutumu wanadiplomasia wa nchi za Magharibi kwa kujaribu kuivuta Sudan katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Hivi majuzi, naibu kiongozi wa Sudan General Mohamed Hamdan Hemedti Dagalo alitembelea Moscow. Mamluki wa Urusi wameshutumiwa kwa kukiuka haki za binadamu katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Nchi za Magharibi zimesema kwamba mamluki wa Wagner walikuwa wametumika katika taifa la Mali. Kundi hilo la wanamgambo lina maelfu ya wapiganaji katika taifa la Libya, ambapo mamluki wake wamekuwa wakimuunga mkono Jenerali muasi Khalifa Haftar dhidi ya vikosi vinavyotii serikali inaungwa mkono na Umoja wa Mataifa katika mji wa Tripoli. Viongozi wa kijeshi wa Sudan wamedumisha uhusiano thabiti na Urusi kwa muda mrefu tangu rais wa zamani wa nchi hiyo Omar al-Bashir, mshirika wa Urusi, alipong'olewa madarakani mnamo mwezi wa April mwaka 2019 kufuatia maandamano ya kupinga utawala wake. Katika mkutano na Rais Vladimir Putin mjini Sochi mwaka 2017, al-Bashir alitafuta ulinzi kutoka Urusi kutokana na kile alichokiita kuwa ni matendo ya fujo ya Marekani. Chama kikuu cha upinzani katika taifa la Sudan Kusini kimejiondosha katika baraza la ufuatiliaji wa amani katika taifa hilo, kikishutumu vikosi vinavyohasimiana kwa mashambulizi yasiyokuwa ya msingi. Chama cha upinzani cha Sudan People's Liberation Movement kimesema shambulio la hivi punde la silaha limefanyika siku Jumatatu. Chama hicho kinachoongozwa na makamu wa rais Riek Machar, ambaye kwa miaka miwili iliyopita aliunda serikali ya umoja wa kitaifa na aliyekuwa adui mkubwa wa Salva Kiir. Kuendelea kwa mvutano kati ya viongozi hao wawili kumezuia kutekelezwa kwa makubaliano ya amani yenye lengo la kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 5, ambapo watu 400,000 hadi hivi sasa wameripotiwa kuuawa. Katika habari ambazo zinaendelea tena katika taifa la Ukraine, jeshi la Ukraine limedai katika ujumbe wake wa asubuhi kwamba Urusi imeamua kuwafanya wanajeshi wa zamani kujiunga na juhudi zake za vita na kufidia hasara kubwa. Maafisa wa jeshi wamekuwa wakijisajili na kusajili wanajeshi wa zamani, hasa wale ambao tayari wana uzoefu wa mapigano. Jeshi la Ukraine limesema katika chapisho lake kuhusu operesheni lililowekwa katika mtandao wa Facebook. Pia imedai kuwa vikosi vya Urusi vinavyopigana na Ukraine vimevunjwa moyo wakati Ukraine ikiendelea kushikilia mstari wa kuwarejesha nyuma wanajeshi wa Urusi katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na mikoa ya mashariki pamoja na kusini. Imeongeza kuwa ilikuwa ikifanya ulinzi wa mviringo huko Mariupol, mji muhimu wenye bandari ambapo zaidi ya wakazi 100,000 wanasemekana kuwa wamenaswa bila ya chakula. Mashirika ya kijasusi ya nchi za magharibi yamesema kwamba hatua za kivita za Urusi katika taifa la Ukraine zinaendelea kukwama huku wanajeshi wakijitayarisha kwa nafasi za ulinzi. Kwa mujibu wa tathmini ya hivi punde kutoka taasisi ya utafiti wa vita, vikosi vya Urusi havijafanya mashambulio makubwa wiki hii. Jeshi la Ukraine pia limesema kulikuwa na juhudi kubwa za kuongeza vifaa vya kijeshi vya Urusi na Belarus katika mpaka wa Ukraine, lakini halikutoa maelezo yoyote. Nchi ya Belarus inaunga mkono taifa la Urusi katika vita ambavyo vinaendelea hadi hivi sasa. Mwanamfalme wa Uingereza William na mkewe Kate wamewasili katika taifa la Jamaica kama sehemu ya ziara ya eneo la Caribbean, saa chache mara baada ya wanaharakati kuandamana wakidai fidia kutokana na dhuluma za enzi za ukoloni. Ziara ya mwanamfalme huyo inaambatana na miaka 70 ya uongozi wa Malkia Elizabeth. Ziara hiyo itakamilika kwa William na mkewe kutembelea katika eneo la Bahamas. Mamia ya watu wamekusanyika nje ya ubalozi wa Uingereza mjini Kingston na kubeba mabango yaliyoitaka Uingereza kuomba msamaha kutokana na madhara yaliyotokea wakati ikitawala taifa hilo. Mwanaharakati aliandaa maandamano hayo, Dr. Rosaela Hamilton, amesema kuna makosa ya kihistoria yaliyofanyika na anapaswa kushughulikiwa. Ziara ya mwanamfalme huyo inaonekana kama ni juhudi za kulishawishi koloni la zamani la Uingereza ikiwemo Belize pamoja na Bahamas kuwa sehemu ya utawala wa ufalme wa Uingereza katika ongezeko la vuguvugu la kutaka mataifa hayo kuwa huru kabisa badala ya kuwa chini ya jumuiya ya madola ambapo Malkia Elizabeth ndiye mkuu wa dola hizo. Jamaica inaadhimisha miaka 60 ya uhuru mnamo mwezi wa Agosti. Na Ketanji Brown Jackson aliyeteuliwa na Rais wa Marekani Joe Biden kuhudumu katika mahakama ya juu zaidi katika taifa hilo amejitetea juu ya kuwawakilisha wafungwa wa gereza la Guantanamo Bay. Ketanji pia amekanusha madai yaliyotolewa na wabunge wa Republican kwamba alionyesha huruma katika kesi za pornografia za watoto. Mbele ya kikao cha kamati ya sheria katika bunge la Senate, Ketanji ameahidi kuwa mwanasheria wa kujitegemea na ambaye hatatia maoni yake yoyote ya kibinafsi katika maamuzi ya sheria. Mwanasheria huyo ameteuliwa na Rais Joe Biden mnamo mwezi wa Februari kuhudumu katika mahakama ya juu zaidi katika taifa la Marekani, ambapo iwapo ataidhinishwa na bunge la Senate atakuwa mwanamke wa kwanza mweusi kujiunga na mahakama hiyo ya juu zaidi katika taifa la Marekani. Amehudumu kuanzia mwaka uliopita kama jaji wa mahakama ya rufaa na kabla hapo alihudumu kama jaji wa mahakama ya wilaya kwa muda wa miaka 8. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.